Go to any big town today in Kenya. Go to Mandera, go to Garissa, go to anywhere. The largest housing development is affordable housing, including in Kisumu and Kakamega and Bungoma and everywhere. And this is just 2 years. 2 years only. Tell me what's going to happen a few years from now. You know? And we are not only using that housing levy kujenga hiyo affordable housing. We are using it to build the markets. We have now 260 markets going on in Kenya. We have hostels that are about to begin now. So our young people in colleges will benefit. Our women and all the other market people will benefit. All these other people, including all of us, will benefit. Our earnings from tea has gone up by 50 billion shillings, from 170 billion to 215 billion. Mutakuwa mnaangalia bei ya kahawa imeongezeka per kilo from 50 shillings to 150. This year, 3 times what it was. Ile matatizo tumekuwa nayo ya mambo ya sukari, I have sorted it out because that is one thing I wanted to do when I was Minister for Agriculture. It was not possible. But by God's grace now, because of broad-based, we have sorted out the sugar thing. Believe you me, in 2 years, Kenya will be a net exporter of sugar. 2 years, not more. 2 years peke yake, we will be exporting sugar from Kenya. We must do something about the port of Mombasa to make it much more efficient. Imagine, we are making only 6 billion shillings. We can make 50 billion from Mombasa port. Why do you want us to make 6 billion when we can make 50? And we can employ more people. We can make the port much more efficient. We can connect the port to SGR. SGR will be making money. The port will be making money. We will be doing something better. Inflation ambayo ilikuwa 9.6%, inflation now is 3.5. Many people cannot believe it could happen. Foreign exchange reserves ambayo tulikuwa nayo was about 6 point something billion dollars. Now we are closing almost $10 billion of foreign exchange reserves. Dollar ambayo ilikuwa imefika 167, today iko 128, 129. The economy of Kenya in 2 years, we have overtaken Angola, we have overtaken Ethiopia. In 2022, our economy was number 8 in Africa, 8th largest. Today, we are the 6th largest economy in Africa. We cannot discuss many things if our economy is in shambles. So I'm very proud that today our economy, our currency is strong, our economy is good. And that is the reason why today we can now discuss how to build the roads. That is why we can even do the securitization, because we can go to the market and borrow at reasonable rates. There was no way we would have gone to the market if we had defaulted.
Hawa viongozi unaona, Your Excellency, I think it is for the first time ever that they've held solidly together like this. It's never been like this. Siku zote huwa na pande pande mbili, vuta ni kuvute, na ni kwa mara ya kwanza wameshikana vizuri sana, very very solidly. Na I feel very encouraged kwa sababu they are issues driven, they are issues oriented. When they sit, they discuss issues that affect the people they lead. So Your Excellency, I want to assure you of our utmost support. Sisi tutafanya kazi ile ambayo umetupatia to better the lives and to unite the people so that we all can prosper. Kuna watu hapa ambayo wamesema Mishi ni Owen amesema, na I have also heard my brother Hassan say it so many times, wale ambao hawataki ni wao, sisi tuwataka, na kila wakikataa sisi tuko. Kukipungua huko sisi tuko tayari kufanya nini? Kujaza. So Mimi yangu tu ni kupatia shukrani na kuhakikishia kwamba sisi kama watu wako tutafanya ile kazi ambayo umetupatia kwa kikamilifu na kiuadilifu, na tutaendelea kushikanisha viongozi wetu ili tuweze kusonga mbele kuanzia sasa mpaka 2027 mpaka 2032 going forward. Hiyo ni commitment tumechukua, na kama mtu kama ni mbaya mbaya, ama kama ni noma pia wache kwa nini, ndio hivyo.
Marais tumewaona. Sisi kupata ilani fupi, kuweza kukaa na wewe in a relaxed environment, inaonyesha upendo na unyenyekevu katika uongozi wako. Na sisi kama Pwani, sisi mawaziri wawili hapa, pamoja na Spika Kingi, tunashirikiana na hawa viongozi wote na tutaendelea kushirikiana, tukuunge mkono. Mambo ya 27 hiyo sisi Kwale tunasema ni tolwa. So tutaendelea kuhakikisha haswa sisi watu wako wa mkono kuunganisha vision yako na utekelezaji kwa wananchi. Na kwa mara ya kwanza tuko na uongozi wa Pwani wa Parliamentary Group ambao kwanza wana umoja na kila wakizungumza wanazungumza mambo ya wananchi wao. Kwa hivyo, Your Excellency, sisi tutakusaidia kama mawaziri na pia tutakusaidia kama viongozi. Kwa hivyo ni kushukuru sana Mheshimiwa Rais na viongozi wote, tunashirikiana na tuzidi kuendelea na umoja. This is the first time I want to confess also that we are sitting like this, mpaka na Joho hapa namna hii, kwa sababu saa ingine tumekuwa mmoja ako huku na kundi lake, mmoja ako huku na kundi lake, lakini safari hii sote tuko ndani ya broad based Kenya Kwanza na President William Samoei Ruto. Asanteni sana.
Mimi kwanza nitake tu kukupatia imani juu ya viongozi wa Pwani. Sisi nataka utushike ukijua sisi ni wenzako sasa, ni wenzako 2027, ni wenzako kwenda mbele. Hilo ni jambo la kwanza. Ikiwa pengine labda ulikuwa unatushika lakini una wasiwasi, unaona labda sisi tutageuka, sisi hatugeuki, sisi hatubanduki, kuzama na kuzuka, kupata kukosa, sisi tumeamua tutasimama na viongozi wetu Ali Hassan Joho, Mvurya, Kingi na wengine nyuma yako. Na ni kwa sababu umetuonesha hisani. Hisani, yani you have shown some goodwill to our people. Zile appointment ambazo umezifanya, we are not taking them for granted. Regime have come, so many regime, kuanzia Jomo Kenyatta the senior mpaka regime ya kufikia wakati huu. Hakuna regime imemrecognize Mpwani kama regime ya His Excellency Dr. William Samoei Ruto. So tukiwa hapa tunataka kusema kwamba Amka Twende ni watu wanaoagana. Sisi tunataka kuagana na wewe. Walamu wanasema kindakindaki. Yaani tukiwa hapo kindakindaki, ya kwamba ujue kile utakachokuwa unachuma ama the seed you are going to put for the coast region, ujue unaweka mbegu ambayo ni mbegu yako na ni mbegu ambayo italeta natija. Kwanza hilo nataka liwe katika nafsi yako. Ukikaa ujue uko na wanajeshi kutoka Pwani, wanajeshi ambao hatugeuki sisi. Hata ukisikia nini, hata ukisikia oh, hata sijui at one time what, sisi hatugeuki, ni kisigino na kisigino hakigeuki, kinabaki vile kilivyo. Kwa hivyo haya maneno hao watu wadogo wadogo wakiamka usiku asubuhi ni William Ruto. Unajua mti wenye matunda lazima upigwe mawe. Ikiwa wewe hutajwi hata kwa mazuri hata kwa mabaya, ujue wewe uko na dosari. Lakini ukisikia unatajwa, ujue wewe uko na umuhimu. Kwa hivyo sisi watu wa Pwani tutaendelea kumobilize watu for identification, and thank you kuondoa mambo ya vetting. Watu wetu sasa wanaweza kupata vitambulisho vizuri bila shida. So mheshimiwa, sisi involve us in everything. Japokuwa tuko in different parties, but we are in the broad base and we have accepted and we will support you.
Sasa tuachie huyu rais atuambie twende right na twende right. Akisema twende left, twende left. Kama watu wa pwani Ili tukae katika hiyo serikali, hii serikali na hiyo inayokuja, tukae hapo ndani. Ile maneno watu wanataka wanapata kwingine kwa sababu wako kwa serikali, sisi tupate. Na hiyo ndio tutakuwa tumemaliza ile shida tuko nayo Pwani.
Tunakusupport wewe kama rais wetu, na tuna imani ya kwamba uhusiano wako wewe na Baba Raila Amolo Odinga utaendelea, na kwamba tutaendelea sisi tukiamini ya kwamba mpaka 2032 ukiwa rais wetu. Jambo la muhimu ni kwamba unaelewa pwani kuna shida nyingi, na kwa miaka mingi tumekuwa tumewachwa nyuma. Kwa hiyo huu ni wakati wetu wa kuvuna sasa. Tumempata rais ambaye anatupenda sisi na sisi tunampenda. Kwa hiyo tuna matumaini ya kwamba mambo mengi ambayo kila ukiketi katika fikra zako uwafikirie hawa walio hapa mbele yako. Hawa ndio wameshika ngome ya pwani na hawa ndio watatembea na wewe wakati wote huu katika safari yako.